Na mwenyekiti wa kitongoji cha Ngangabo, nipo na askari hapa, na ndio maana nakuulizia, je, umeona tembo sasa hivi?
Katikati kabisa ya msitu huu wa Chibalanga unaopatikana ndani ya kijiji hiki cha Ngangabo ndani ya wilaya hii ya Nachingwea mkoani Lindi.
Vuta kabisa, vuta kabisa hiyo gari. Vuta kabisa.
Zoezi linaloendelea kwa sasa ni ufungaji wa vifaa maalum kabisa kwa wanyama hawa. Lengo ni moja tu, ni kubaini mitawanyiko na mienendo yao katika maeneo haya sasa, ili kurahisisha kazi ya ufuatiliaji wa makundi haya pindi yanapotoka katika maeneo ya misitu kuja katika maeneo haya ya vijiji vya Ngangabo na vingine ambavyo vipo ndani ya wilaya hii ya Nachingwea, ambayo kwa kiasi fulani hivi wanyama hawa wamefanya uharibifu mkubwa katika miundombinu mbalimbali, pasi kusahau mashamba ya korosho, lakini vile vile kutishia amani ya wakazi wenyeji kuendelea na shughuli zao za uzalishaji katika maeneo haya. Daktari, kimsingi mnafanya kitu gani kwa wanyama hawa?
Tunafunga mikanda ya mawasiliano ambayo itakayosaidia kufuatilia tembo kwa urahisi pale wanapo karibia maeneo ya vijijini. Kwa hiyo askari wetu watatumia kuna system watakaokuwa wanaitumia kabla tembo hajafika vijijini, wataweza kupata taarifa mapema na kuweza kuwazuia kabla hajaingia vijijini. Tembo ni wengi na kuna changamoto mbalimbali ambazo zilikuwa zinajitokeza kama muda, hasa wanaingia wanatoka msituni mida ya jioni, wanaingia vijijini mida ya usiku, na maeneo ya kunywa maji yalikuwa ni mengi sana kwa sababu kuna vidimbwi vingi ambavyo viko ndani ya mto mkuu huu wa Nachingwea kutokana na mwingiliano mkubwa wa shughuli za kibinadamu. Kwa hiyo imesababisha wanyama hao kuwa wanazunguka sana kwenye maeneo ambayo ni makazi au ni maeneo ya kujipatia kipato wakazi wa kijiji hichi.
Programu hii maalum na mahususi ambayo imeletwa na TAWA kwa kushirikiana na TAWIRI, matamanio yetu ni kuona kwamba sasa tunakwenda kufanikisha azma hii, na kwa namna ambavyo mkakati upo kwa sasa wa kuweza kuwawekea kola wanyama hawa, ninaamini sasa itakuwa ni rahisi kuwarahisishia wenzetu askari hawa wanyamapori kutambua mtawanyiko wa wanyama hawa kwa namna ambavyo watakuwa wanaendelea kufuatilia kupitia vifaa wanavyokwenda kuvishwa, na baada ya hapo itakuwa sasa ni rahisi kuweza kuwasukuma na kuwarudisha kwenye maeneo ambayo ni ya hifadhi.
Kama hili zoezi litakuwa limefanikiwa namna hii, hao tembo wakaweza kutoka, tutapata kulima na tutazaana vizuri. Maana akina mama hawaendi kliniki kwa ajili ya hawa tembo wanaozuia njiani. Wafugaji wamezidi sana kukata sehemu zile ambazo hawa ndovu wanapumzika, kwa sababu tulizoea huko zamani ndovu wakitoka hifadhini wanafika kule, sa maeneo yale yamevamiwa na wakulima na wafugaji.
Kola hizi zitasaidia kujua mtawanyiko wa tembo, lakini tembo wako sehemu gani, ili kuweza kupata huduma ya haraka. Tembo hao wakitoka kwenye maeneo ya hifadhi, basi sasa itakuwa rahisi kwa maaskari kubaini wako sehemu gani na kuwadhibiti kabla hawajaleta madhara kwa wananchi na mali zao.
Daktari, huyu tembo alikuwa peke yake?
Hapana, kwa takriban tembo 70.
Sasa mmemchambuaje mmoja? Nataka kujua hao wengine wamewapaje nafasi ya kumdunga huyu na kufanya hii shughuli tunayoiona hapa.
Kimsingi nimekuwa na wenzangu ambao ni askari ambao walikuwa wananilinda nyuma yangu. Kwa hiyo tunaangalia mkubwa au mwanamama ambaye anaweza kuongoza ile group kwa urahisi. Kwa hiyo baada ya kumuona huyu ndio sahihi, kwa hiyo itabidi tuanze kumnyatia na kufika kwenye eneo au karibu na mnyama ambapo tunataka kulingana na umbali ambao unatakiwa.
Wale 69 wako wapi sasa?
69 wameondoka baada ya kuwa tumeshahakikisha kwamba mnyama wetu yuko chini. Kwa hiyo kazi ya askari wangu ni kunisaidia kuwatoa wale wanyama kwa kutumia risasi kupiga juu, lakini ule mlio mkubwa utasababisha askari nani tembo kuondoka.
Inahitaji ujasiri wa aina yake, lakini lengo na shabaha ni moja. Wametumwa hawa na serikali kuhakikisha wanakamilisha zoezi la kuweka vifaa hivi maalum kwa wanyama hawa tembo, kwa kufuatilia sasa mitawanyiko na mienendo yao, ili askari ambao wapo katika maeneo haya kwa maana ya masaa 24 wapate taarifa za kisayansi na ambazo ni murua kwa ajili ya kuwafuatilia kundi linatoka wapi, linaelekea wapi na nini kifanyike kwa wakati huo.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.